Naitwa Delfina Wambura, mkuu wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi, manispaa ya Temeke. Napenda kuwakaribisha sana kwenye maonesho haya ya wakulima, wafugaji na wavuvi ambayo yanafanyika viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere Nane Nane Morogoro. Kwa hiyo sisi kama kanda ya mashariki tuko mikoa ya Pwani, Tanga, Morogoro na Dar es Salaam. Nawakaribisha wananchi wa mikoa hiyo yote kwenye banda letu la Temeke ambapo tumewaletea kilimo mbalimbali na hasa kilimo cha mjini ambapo tunafanya kilimo kwenye mifuko au kontena mbalimbali kutokana na hali halisi kwamba eneo letu la Temeke limegubikwa na makazi zaidi na maeneo ya kilimo yamepungua sana. Kwa hiyo tunawafundisha wakulima wetu namna ya kulima eneo dogo ambalo unaweza ukaweka mifuko ya mazao hasa mboga mboga na ukaweza kuvuna kwa ajili ya familia. Lakini pamoja na kilimo tumeleta mifugo kutoka ambayo tunaifanya katika manispaa yetu ya Temeke. Tunafuga ng'ombe wa maziwa, tunafuga mbuzi, tunafuga wanyama wadogo wadogo mbalimbali kama njiwa, kuku, kanga na mabata aina mbalimbali, ambapo ukifika kwenye banda letu tutakufundisha namna ya ufugaji bora. Tumeelekeza pia hata na mabanda ambavyo yanajengwa, ambapo ukitaka kufuga vizuri inabidi ujenge aina fulani ya mabanda ambayo ni sahihi kwa hali ya hewa ambayo uko nayo kwenye eneo lako. Lakini vile vile halmashauri ya manispaa ya Temeke inaelezea kazi mbalimbali ambazo tunafanya ili kuwahudumia wananchi katika eneo letu la Temeke. Kwa mfano huduma za lishe na afya, lakini vile vile huduma mbalimbali za ukusanyaji wa mapato. Kwa mfano idara ya biashara inahusika na kukusanya mapato, lakini tutawaelezea pia habari ya uchaguzi, namna gani mtu unaweza ukachagua viongozi bora. Tunahamasisha uchaguzi wa viongozi wa kuchagua viongozi bora, kwa sababu mwaka huu kauli mbiu inahusiana na kuchagua viongozi bora wa serikali za mitaa ili kuendeleza mifugo, uvuvi na ukulima. Kwa hiyo wananchi wenzangu, nawakaribisha sana kwenye banda letu. Ukifika eneo la Nane Nane Morogoro, usikose kututembelea halmashauri ya manispaa ya Temeke, ambapo utajifunza vizuri kuhusu ukulima, ufugaji na uvuvi na mambo mengine ambayo yanahusu uchaguzi wa viongozi bora. Karibuni sana.